Snitch again. Leo niko kwenye party ya Hyper White Product na tuko hapa na mshabiki mmoja kati ya wale ambao wameperform leo ama wameshiriki kwenye sherehe hii.
Au kufanya mambo mengine muhimu kwenye familia yako, lakini umeona uje ujumuike na vijana wenzio kwa ajili ya kwenda kuonyesha ni jinsi gani ambavyo unamsapoti kijana mwenzetu Tros. Mwenzetu anachokifanya, lakini pia wote tunaelewa biashara anayoifanya. Tunapromoti kwenye simu zetu, lakini tumekuja kuonyesha njia nyingine ya kuja kumsapoti face to face. Tunanunua bidhaa, tunaonyesha bidhaa, lakini pia tunaambia marafiki zetu kwamba kuna bidhaa safi na salama. Asante, utakuwa sana, lakini pia nitumie muda kama na wewe kwa kumwambia wewe ambaye bado uko njiani, ni muda sasa wewe kusogea maeneo ukumbini ili tuendelee ya viongozi wetu hapa, unaenda kupata chanjo yako safi na salama. Lakini pia
Every day, all night, baby, you give me my love, yeah.
asante sana, asante sana. Hakika inapendeza. Kambini tuna vipaji vingi sana. Nafikiri wenyewe kwa macho yenu pamoja na masikio yenu Mumeenda kushuhudia hichi kipaji ambacho kimetoka kuperform hapa. Hakika jamani, ndugu waliko, acha niwakumbushe kitu kimoja. Wasanii wetu wanafanya kazi kubwa sana, lakini pia ambao wanatakiwa wawe mstari wa mbele kusapoti ni sisi wenyewe ambao tuko kambini Nyarugusu. Sisi ndio tunatakiwa tuwaunge mkono kwa kusapoti. Support inatoka kwa njia nyingi, unaweza kuingia kwenye platform yake YouTube, Instagram pamoja na Facebook, unaweza kuzifuatilia kazi zake, inapendeza sana. Anaitwa Kevin Totobabi, inapendeza sana. Basi acha niende kuwakumbusha kile ambacho kimeenda kutukusanyisha siku ya leo. Ni bidhaa zetu za Hyper White. Nataka niende nizitaje bidhaa pamoja na bei za promotion. Tuna Hyper White cream ndogo inapatikana kwa shilingi 20,000. Hyper White cream kubwa inapatikana kwa shilingi 40,000. Hyper White body lotion inapatikana kwa shilingi 35,000. Hiyo ni kwa ajili ya watu weusi. Lakini pia tuna Hyper White serum inapatikana kwa shilingi 18,000. Hiyo ni kiboko ya chunusi, imba pamoja na vitu vingine ambavyo vinaandama uso zetu. Tuna Hyper White Baby, hii ni kwa ajili ya mafuta ya baby. CEO akuwasahau watoto, kwa hiyo kuna Hyper Baby ambayo inapatikana kwa shilingi 12,000. Hizo ni bei za ofa ambazo ni bei za promotion. Pia tuna Hyper White Shower Gel, hiyo inapatikana kwa shilingi 12,000. Pia tuna Hyper Silk, hiyo ni kwa ajili ya kuondoa michirizi. Si mnajua michirizi? Kuna wale madada zangu ambao ukifika nao faraga system inaweza kakata kabisa, lakini pia ukipaka hii Hyper Silk inaondoa michirizi. Hata yule shemela wangu akiona kwamba michirizi haipo, unakuta mzuko unapanda, hakika inapendeza. Pia tuna bidhaa zetu nyingi sana. DJ, naomba mziki kidogo, bado naenda kupromote bidhaa ambazo zimetufanya tukusanyike hapa siku ya leo. Asante, unaweza nikaendelea DJ. Tuna stretch marks. Tuna stretch marks. Asante sana. Tuna stretch marks. Punde bidhaa zetu zinaenda kufika mezani, lakini hichi ambacho naenda kutangaza ni kwa ajili ya bidhaa ambazo tutakuwa nazo mchana pamoja na usiku wa leo. Na hizi bei ambazo naweza kuzitaja ni bei za promotion. Tuna stretch marks, hii inapatikana kwa shilingi 20,000. Tuna Hyper Coffee Surf, tuna Hyper Coffee Scrub. Hii ni kwa ajili ya kufanya scrub. Nafikiri madada zangu wote wanajua nini maana ya scrub. Kwa hiyo tuna Hyper Scrub, pia tuna Hyper Star Remover. Remover ni kwa ajili ya kwenda kuifanya ngozi yako kuwa nyororo. Unajua unaweza kuwa na ngozi lakini ikawa ni ngumu kiasi kwamba hata mtu akikushika anahisi kama ameenda kushika ukuni. Lakini hii ni kwa ajili ya kukufanya uwe nyororo kabisa na soft. Inapatikana ni kwa shilingi 38,000 peke yake. Kumbukeni hizi ni bei za promotion. Baada ya leo bei zitaenda kuwa kama zile ambazo tumeenda kuzizoea. Asante DJ, naomba uende kuplay muziki kwa ajili ya kwenda kumwandaa msanii mwingine ambaye ataenda kutoa show. Karibuni sana. Asante DJ, shika mpaka mwisho. Shika mpaka mwisho. Jamani, acha tuende tutoe service kwa ajili ya kwenda kupata chochote. Naomba wale ambao wapo nje waende kuingia ukumbini, maana tunaenda kufikia muda wa kugawa chakula kabla tujaenda kuendelea na taratibu zingine. Basi bado tuna orodha ya wasanii wengi sana wa kwenda kutoa burudani siku ya leo. Naomba meza ya huduma au watoa huduma, naomba mwende mjiandae kwa ajili ya kwenda kutoa service namba 1. Naomba kwa utaratibu mzuri kabisa hakikisha umeshika kadi yako, maana kadi yako ndio kitu pekee ambacho kitaenda kukuwezesha kupata service. Kwa hiyo nenda kushika kadi yako, lakini Na tuna imani taratibu zote zitaenda kuzingatiwa kama ifuatavyo. Unasimama na kadi yako, unaenda kusogea kwenye meza ya huduma, unahakikisha unaenda kupata huduma yako na unarudi kwenye kiti chako. Lakini pia baada ya kupata huduma, nafikiri meza ya huduma mnaweza mkaenda kuniambia ili niende kuambia ndugu waalikwa kama kuna huduma ngapi ambazo mnaenda kuziandaa kwa ajili ya siku ya leo. Lakini muhimu, hakikisha una kadi yako mkononi. Bila kadi mkononi hakuna huduma yote utakayoipata. Lakini pia naomba niende kuwatangazia wasanii ambao wameenda kujumuika siku ya leo. Kumbukeni wasanii, mnayo nafasi kabisa ya kupekee, mnayo nafasi kabisa ya kipekee kuonyesha mfano bora kwa ajili ya kwenda kupata chanjo. Iwe muwe mstari wa mbele kwa ajili ya kwenda kuhamasisha ambao wamekuja kutizama show yenu kwa ajili ya kwenda kupata chanjo. Kwa hiyo mnayo nafasi ya kipekee kabisa wasanii kujitokeza kwenye meza ya chanjo kwa ajili ya kwenda kupata chanjo. DJ, naomba mziki kidogo kwa ajili ya kwenda kuandaa taratibu zingine pamoja na wahudumu. Asante sana.
Mtanishangaza sana leo. Mungu, nipe muziki kwanza. Nipe muziki. Why? Nipe muziki. Tuko na wadada wa kitoko. Why? Hapana kusahau. Chanjo hii. Why ndio mbio. Anachelewa DJ. DJ ni wapi? Kama sawa. Mimi nilikuja juu ya chanjo. Nilikuja juu ya chanjo tu peke yake. Mimi naomba juu ya huyu anataka kupiga chanjo akuje kwanza. Anipige kwanza mimi chanjo kwanza. Afu wengine watafuata. Mie kwanza chanjo. Lakini kama anakuja viti vitatu. Bakia pale tu. Watulia tu pale pale. Naomba tu chanjo tu ya kwake. Lakini hii chanjo wakimbizi mnaishangaza sana. Mtakufa bure. Nyie wote. Mnaenda vita nani ya Vietnam walikufa kufa tu. Mnakufa nyie wote kama China. China walikufa. Nilikuwa China mimi. Mimi nilikuwa China. Wako naongea sijui nini. Chini hii na changwani nyongwa.
Ndani ya mjengo Bebe, makofi mengi sana kwa Bebe. Bebe, karibu kwa nyimbo mbili. Bebe, karibu. DJ tupe muziki. Bebe, jukwaa ni la kwako. Asante sana. Nataka vibe hiyo la kutosha. Wapi mchina za City Basi? Big Legend.
Songa mbele,
Asante sana. Furaha she
Dada mashine mshashina ongea sauti. Adui hana rangi, maumivu ya mapenzi. Awe. Ama kweli kupiga chura teke ni
Tumekusanyika hapa kwa ajili ya vitu viwili kama vile walivyosema, lakini serikali, jamani, mimi niwaambie ukweli, nilipoteuliwa na mwenyekiti wa kambi kusimamia masuala ya vijana nilijisikia fahari sana, kwa sababu kati ya viongozi wa kambi mimi ni kijana, na tunapokaa na hawa wasanii tunajisikia tuko na nguvu kwa sababu mnatutoa aibu. Basi kwa nafasi hii ndugu yetu tunaanza kwake.
Ya, kwa majina naitwa Kevin Boy, ukitaka unaniita Fisto. Ya, ndio jina langu. Ya, mimi nishachanja, nimechanja. Nilipoenda pale nilikuwa naogopa kweli, nilikuwa naogopa kabla ya kuchanja. Lakini watu wakaniambia bwana, nenda ukachanja kwa manufaa yako. Na mimi nikaenda, nilipofika pale nikauliza kwanza, nilipima vipimo vyote, nilipima kabisa. Sikuonekana matatizo yoyote ya kiafya, nilikuwa mzima kabisa. Nikafika pale wakanifunza, kijana, inabidi ujikinge na corona, sijui magonjwa. Hii shindano sio tu ya corona, inakinga vitu vingi sana, sio tu kwa sababu ya corona. Kwa hiyo nilikuwa penda nikuwashauri tu vijana wenzangu, tujitoe na tufanye hiyo kazi ya kuchanjwa. Nilipochanjwa nilifikiria kwamba jogoo hatapanda mlima tena, nikakuta kwamba nikasema da, inawezekana ndio kweli watu wanaongea. Basi mimi mwenyewe nikakaa dakika 0 nikaona jogoo amepanda mlima, nikasema hii dawa ni ya kweli, inabidi niwashauri wenzangu vijana tujitolee kwa sababu ya kuchanja, na nitapenda kabisa mjitolee kwa sababu ni kazi nzuri na kukinga mwili wako, kwa sababu si ni vijana na kujikinga ni kitu kizuri sana. Nashukuru sana vijana wenzangu.
Makofi zaidi jamani. Karibu ndugu.
Ujanja ni kuchanja. Call me Buja Boy. Jamani, mimi nimechanja, msione na napendeza hivi, nimechanja. Kitu cha kwanza, sisi tunadhania bila kinga eti tutaendelea kujipakapaka mafuta. Kitu cha kwanza kinga, jamani. Mimi nimechanja, ilikuwa pale zone ya 8, nilichanja, wakanipatia ushauri, akasema eh bwana, wewe una ndoto zako, kama una ndoto zako unataka kuendelea, basi chanja. Nikajiuliza, nikajifikiria, lakini baadaye nikuja kuona lakini kweli ili kutimiza ndoto ujanja ni kuchanja. Nikachanja, lakini nilisubiria kama nitapata madhara yoyote yale. Niliona niko good, afu nazidi kukomaa, na ndio maana hata sauti natoa hapa jamani, niko soft. Na pia msisahau Hyper White ipo kwa ajili yenu, lakini Hyper White haitofaa kama hutochanja, kwa sababu baadaye utapaka na baadaye utapotea. Jamani, tuchanje kwanza. Asanteni sana.
Makofi zaidi. Na Chacha alichanjwa hapa hapa.
Kama unapenda kuchanja, utachanjwa tu. Chanja chacha. Chanja chacha. Utachanjwa tu. Kwa sababu kama unachanjwa, mimi mwenyewe nimechanjwa leo. Nimechanjwa leo. Watu wengine wanasema nitakufa leo. Kama utakufa, wazee wa miaka 68 hawajakufa. Miaka mingapi? Hadi China China wanachanjwa. China walichanjwa. Nilikuwa jana China, nilikuwa nilikia juzi jana. Wakaniambia hivi, China kule. Chini hina hatu wanti nati mmoja nati. Ulichanja wewe hujachanjwa. Nilichanjwa wewe. Uchanjwe leo lakini ujue mafuta iko pale. Mafuta iko pale. Uende pale ulisabia mafuta utajua ngozi yako iko hai. Ila uchanje kwanza pale.
Asante, makofi zaidi. Kwa nini tumetumia hawa? Kitu ambacho kitatufanya sisi kuendelea zaidi ni Kama tutapata angalau idadi ya watu 5 ili tumruhusu ndugu aendelee. Hiyo ndio kibali. Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kufanya, lakini kibali chetu kimefanikisha kwa ajili ya hii zoezi. Kwa hiyo ningeomba vijana kwa kumsapoti ndugu yenu pia wapatikane angalau watu watatu hasa wanne wapite kwenye chanjo, ndugu yetu wa Red Cross tumruhusu aondoke na sisi tuendelee kwa mengine. Sio kwa lazima, lakini kwa ajili ya kutusaidia kwa ajili ya sherehe yetu. Baada ya kusema hayo, jamani, washukuru. Tuwatakie sherehe njema. Asanteni sana.
Asante mwakilishi wa vijana kwa upande wa serikali, bado tunaendelea kuhamasisha. Asante Dama Maimuna, uwepo wako unamaanisha kitu kikubwa sana siku ya leo. Nashukuru pamoja na kwamba kumekuwa na mabadiliko ya baadhi ya vitu tofauti na jinsi ambavyo tulikuwa tumepanga awali, lakini tunahakikisha kila kitu hata kama kitaenda kwa 100% kama kilivyopangwa, lakini kifikie hata 80%. Basi tayari service ya kwanza tumeshaipata na wahudumu wetu wanajipanga kabisa kwa ajili ya kutoa chakula pamoja na vinywaji vingine na maji ya kunywa. Naomba DJ piga mziki kabla sijawaita wasanii wengine kwa ajili ya burudani, na tunaendelea na taratibu zetu zingine kama kawaida. Lakini pia nitakuwa sijamtendea haki kama nitakuwa sijatambua uwepo wa baadhi ya watu. Yupo Sebi Boy ndani ya mjengo, umetisha sana ndugu wangu. Yupo Raj naye amekuja kutoa support, sio maana bwana ameona sibaki nyuma. Yupo Mchina the boss lady mwenyewe ndani ya mjengo, umetisha sana Mchina, naye amekuja kutoa support. Yuko Kesia Ali Mayai naye amekuja kutoa support, aka Mama Amani, umetisha sana. Wapo watu wengi, wapo watu wengi, wapo watu wengi, lakini kila mtu tutaenda kutambua uwepo wake kadiri muda unavyoendelea. Lakini pia yupo sister yangu sana na mheshimu sana, ni mtu muhimu sana, lakini pia nitakuwa sijamtendea haki kama atakuwa sijaacha mic bila kumtaja, na sio mwingine ni Bob G1, Bob G1, na kukubali sana. Wewe jifiche kila kitu nakuona. Umependeza sana, umetisha sana dada yangu, umetisha sana Bob G1. Asante sana, wapo watu wengi sana. Lakini pia yuko Uncle G. Jebei, Jebei, Jebei jukwani kwa ajili ya picha. Jebei, Jebei jukwani kwa ajili ya picha. Asante sana.
Nawaomba sana ndugu zangu, yule ambaye amenipa kisogo huku ageuze kwanza kiti. Nawashukuru sana nyote kwa nafasi hii ya kujitolea ambayo ni ya kipekee kabisa. Niseme tu wale ambao wamepata taarifa ndio wale ambao wamefika. Kwa hiyo msiwe wanyonge sana, kama tulivyokuwa tumepanga tukio letu au jambo letu liwe, na tumshukuru Mwenyezi Mungu ametupa kibali, limekuwa kweli. Sawa eh? Nitoe rai kwa wale wote ambao wana hofu, si nani hajatokea, nani hajatokea. In short ni kwamba watu wote ambao hawajatokea wapo, sawa, isipokuwa tu kila mtu amezuilika kwa namna moja au nyingine, na taarifa ilikuja kidogo asubuhi, so watu wengi walikuwa wako busy, so wakashindwa kupata taarifa kwa muda. Lakini nishukuru tu utaratibu ambao uliofanyika kwa upande wa kiongozi wa vijana, alisaidia na akasimamia ili jambo liwepo na hatimaye limekuwa. Asante sana kiongozi wetu, na niwashukuru nyote, nashukuru nyote ambao wamejitolea kuja kusapoti, kuja kuchanja, kuja kutubeba kwa namna moja au nyingine kwa siku ya leo ambayo ilikuwa ni ya kipekee na ya kihistoria hapa kwetu nyumbani. Mimi sina mengi ya kusema, tofauti ni kwamba sina cha kuwarudishieni nyie, kwa sababu mlichokifanya ni kikubwa kwangu. Hichi hapa ninachokifanya ni mfano wa zawadi ambayo ningewapa nyote. Kwa hiyo naombeni sana mkipokee kile kichache ambacho kilichopo, na nitawashukuruni sana kama tutazidi kusapotiana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu nafasi yenu ni ya kipekee sana. Mwitikio ulikuwa mkubwa na promotion ziliendelea kama ipasavyo na zinazidi kuendelea. Sawa, nawashukuruni sana. Naomba kila mmoja ajipongeze kwa nafasi yake, kwa sababu kila mmoja alijitolea. Na pia ni nisisahau wale ambao walijitolea kwa sababu ya kuchanja. Kuchanja ni ujanja siku zote, sawa? Kwa sisi ambao tunajua safari, tunajua kidogo kutembea kama wengine wanavyofanya, sawa? Tunaelewa sababu za kuchanja. Niseme tu kwa ufupi kuhusu swala la chanjo, ni kwa usalama wako wewe na yule ambaye atakuwa anakutegemea kwa familia yako, sawa? Anaweza kuwa mkeo au mwanao ambaye atakuwa anakutegemea kwa asilimia kadhaa. Kwa hiyo ukiwa umeshaambukizwa sijui na COVID-19, unakuwa huwezi kufanya majukumu yako ya kifamilia kama ipasavyo. Kwa hiyo kuna namna fulani hivi unakuwa unachelewesha utaratibu au jukumu lako kwenye familia yako kwa sababu tu ya kuchelewa kuchanja. Anyway, chanjo yenyewe haina madhara yoyote. Tofauti ni kwamba watu tunakaririshwa na tunashindwa kushikilia vitu ambavyo ni vya msingi zaidi ambavyo vinatusaidia. Kama alivyosema kiongozi hapa, acha ninukuu kidogo. Kwa wale ambao wanasafiri kwa usafiri za anga, yani wanatumia ndege, sawa, wanajua wakienda nje ya nchi lazima utalipia sio chini ya $100 kwa nchi ambayo utakayoenda, sio chini ya $100 ambayo utalipia kitu ambacho unachanja kwa bure, sawa, unalipia $100 ya poti, sawa, au kwenye boda. Kwa hiyo mwitikio tu ni wa hiari kweli, lakini ni wa lazima kwa kila mtu, sawa. Kwa hiyo ni jambo jema na la heri sana kwa kuchanja. Kitu kingine, nirudi kwenye product zetu ambayo ni Hyper Product. Tumefanya red carpet show na tumeona wa fashion show wetu wametisha kinoma noma, na as unavyoona pale mezani kwetu tuna product zetu ambazo ziko kwenye promotion, na tunahitaji wale wote ambao wamesema toka kipindi cha mwanzo kabisa wakasema tuko na wewe bega kwa bega 100%, lazima tutishe wote na tuishi nazo majumbani kwetu, na piskali zote wameitikia kama mnavyoona, na wakubali na umetisha sana, mmependeza kabisa, niseme tu mmependeza. Sitakuwa binafsi sana, nitaomba watu wawili tu ambao wana jambo lolote.
Tulikuwepo Jumatano, wachache ndio wamefika leo, au sio? Mimi siongei sana. Ni kwamba face ile screen bei gani? 25,000. Naomba chupa moja. Umekuja kusupport au sio? Ile 25,000 moja. Naomba ile body cream 20,000 moja. Naomba maji yake ya kuchanganyia. Nadhani mnaijua jina lake. Shilingi ngapi? 18,000. Leta moja. Ndio wachache kwenye kuongea kupata fursa, vitendo viwe vingi. Vitendo viwe vingi. Sabuni. Naomba sabuni mbili. Naomba shida bei gani?
Yes. Yes. Salama, niambie.
Jumla. Mimi hapa nikihesabu
Nimpeleke duka. Ni yupo ndani ya wapi?
43. Alafu hapa 45. Alafu hapa
45, 50.
DJ shika, DJ shika kidogo. Wakiwa wanahesabu hela, naomba nitangaze kitu. Kamati ya huduma. Tuheshimu muda, unapofika hapo ongea kidogo, matendo yawe mengi.
Asante sana, asante sana. Karibuni, karibuni.
Kesia, sogea kwenye meza. Asante sana Kesia. Kesia ni mayai, aka Mama Amani. Asante sana, umetisha sana. Piga kelele. Asante sana, asante sana, inapendeza sana. Basi utamwona ndogo pale kwenye meza, utampa hela, utachukua mafuta. Tunaendelea, tunaendelea, tunaendelea. Kiche, njoo, huyo mfupi, njoo, tambulisha bibi lako na mtoe sapoti. Tunataka pesa taslimu, hatutaki maneno. Mchina za boss lady haujainiangusha. Najua unajiandaa, chapa kwenye kundi linakuwa unaenda kulala, lakini hapo utafanya mambo yako. Asante sana, karibu.
Yo, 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 mabibi na mabwana, naona umependeza wote. Jamani, mjipongeze kwanza. Naomba mke wangu mpenzi, mama mtoto wangu apige.
Asante sana, asante sana. Mama Kiche,
Pita mbele wako.
asante sana, asante, sogea mbele, sogea mbele. Asante sana, asante. Shika kidogo, shika kidogo, shika kidogo, shika kidogo, shika kidogo.
Naomba kidole. Come on, come on, come on.
Shika kidogo, shika kidogo.
Naomba kidole chako na kutambulisha kama mchumba wangu kuanzia.
Asante sana, asante sana. Piga kelele. Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana, asante sana.
Bodyguard, naomba wallet hiyo nitoe 5,000 ya watu tafadhali.
Bodyguard anatoa hela ya sabuni, bodyguard anatoa hela.
Sio maneno sio laki moja.
Asante sana.
Hapana. Natoa cash, come on.
Asante sana. Bodyguard anatoa hela, bodyguard anaambiwa afungue pocket. Bodyguard anafungua pocket. Bodyguard anafungua pocket. Asante sana. Asante sana. Hela ya sabuni, sabuni moja ni shilingi 5,000.
Nenda na ushindani.
Ushi boy, ushi boy. Ushi boy, ushi boy, ushi boy. Ushi boy. Ushi boy.
Wewe inakuwaje? Wazee inakuwaje?
Tushuhudie tukio. Shika kidogo, shika kidogo, shika kidogo, shika kidogo, shika kidogo.
Naomba kidole. Come on, come on, come on, come on.
Shika kidogo, shika kidogo.
Naomba kidole chako na kutambulisha kama mchumba wangu kuanzia.
Asante sana, asante sana. Piga kelele. Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana, asante sana.
Bodyguard, naomba wallet hiyo nitoe 5,000 ya watu tafadhali.
Bodyguard anatoa hela ya sabuni, bodyguard anatoa hela.
Sio maneno sio laki moja.
Asante sana.
Hapana. Natoa cash, come on.
Asante sana. Bodyguard anatoa hela, bodyguard anaambiwa afungue pocket. Bodyguard anafungua pocket. Bodyguard anafungua pocket. Asante sana. Asante sana. Hela ya sabuni, sabuni moja ni shilingi 5,000. Asante sana. Piga makofi mengi sana. Asante sana.
Tunaenda na ushindani.
Ushi boy, ushi boy. Ushi boy, ushi boy, ushi boy. Ushi boy. Ushi boy.
Wewe inakuwaje? Wazee inakuwaje? Ita za Chic, brandi kubwa. HYPER White, CEO wa HYPER White, ambayo ni mafuta yanakufanya mrembo upendezo na rangi moja mwili mzima. Kwa mbele watu msitoke, kuna jambo, watu msitoke. Waberi, naomba ufunge mlango, kuna jambo. Naomba ufunge mlango. Wote nafikiri kwamba watu wote wamekuja hapa lakini hawaelewi wamekuja hapa kwa sababu gani au kwa ajili gani. Utafika hapa mambo mengi, lakini uelewe kwamba umekuja hapa kwa sababu gani au kwa ajili gani. Sawa. Nafikiri kwamba unatoka kwa package moja ni soap pamoja na mafuta pamoja na serum yake. Nafikiri kwamba nimeongea tokea hapo awali. Kuna watu ambao wanakuja hapa lakini hawaelewi wamekuja kwa sababu gani.